Hata jamii ambayo tunaishi nayo, maana yake inajua kabisa mienendo yetu na tabia zetu. Mfano, mtu anapotaka kuoa huwa kurupuki, na akishakubaliana anaweza kaanza kuchukua hatua ya kupeleleza, huyu binti anatoka familia gani, maisha yake yako vipi, ili aweze kukusanya hizi data vizuri. Atapita kwa watu wa karibu, anaweza akapita kwenye jamii ambayo unaishi, kama eneo hili akauliza habari zako bila wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Karibu katika siku 120 za kutafuta uso wa Bwana ili tupate hatima kwenye yale ambayo tunahitaji Mungu aweze kututendea. Kwa hiyo karibu sana mahali popote pale ulipo unapotufuatilia kwenye ibada ya leo. Mungu akubariki sana. Karibu sana sana. Lakini pia jipigie makofi wewe ambaye umeendelea kuwa kamanda, kuwepo nyumbani mwa Bwana, haijalishi mazingira, lakini umejitahidi kuendelea kuhudhuria nyumbani mwa Bwana. Bwana apewe sifa sana. Mimi nikwambie kwamba hizi siku 120 sio maelekezo ya mchungaji tu, ila ni maelekezo yaliyotoka juu kwamba tuombe siku 120. Yako mambo ya kufanya, na kama yako mambo ya kufanya, basi Mungu anatutengenezea nafasi hiyo ambayo anataka tuwe katika ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa sana. Na hii kuona hivyo, kila mtumishi wa Mungu ana aina ya maelekezo ambayo anapewa, na ukubwa wa kazi iliyoko mbele ndivyo ambavyo Mungu anaweza akatusemesha na kutupa maelekezo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo nina furaha kukualika tena siku ya leo, ikiwa siku ya 25 toka tumeanza maombi haya. Kwa hiyo karibu sana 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 tuweze kujifunza kwa pamoja. Bwana apewe sifa sana. Jana tumekuwa na somo zuri ambalo tumeenda nalo, vita kwenye nafasi ya mtu. Tumeweza kuliangalia hilo somo na tukajifunza mambo kadha wa kadha ambayo yaliweza kutupeleka sehemu na kuweza kuelewa kwamba kumbe ipo vita kwenye nafasi ya mtu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Lakini pia leo tutakwenda kuendelea na somo hilo hilo ikiwa ni sehemu ya pili, lakini pia najua mwisho wa somo hili litamfanya mtu aweze kupata kitu pia kingine ambacho kitaweza kumpeleka kwenye hatua nyingine. Bwana apewe sifa sana. Vita kwenye nafasi ya mtu. Niseme kwamba tabia pia inachangia aidha kumshusha mtu ama kumfanya mtu asikae kwenye nafasi ambayo pengine alistahili kukaa, lakini tabia yake ikawa ni chanzo cha kumwondolea sifa za kukaa kwenye nafasi hiyo. Bwana apewe sifa sana. Na mimi nikukwambia kwamba mahali hapa tunapokuja, maana yake Mungu anajifunua kwetu kwa kutupa maarifa. Nikasema hiki kidogo kupunguza haya. Mungu anajifunua kwetu kwa kutupa maarifa, na maarifa hayo yanatusaidia sisi ili kukaa sawasawa na Mungu, lakini pia kukaa kwenye nafasi zile ambazo Mungu alikusudia. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo kushindwa kwa mtu ama kufanikiwa kwa mtu, pia tabia ni sehemu pia ambayo inaweza ikamfanya mtu ashindwe ama afanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nilikwambia pia, kimsingi Mungu tunapomuomba aidha akupe fedha, Mungu akupi fedha kama vile ambavyo unaomba. Mungu anakutengenezea nafasi ya kupata hiyo fedha unaoitafuta ama ile unayoihitaji. Anakutengenezea nafasi, manake ana uwezo wa kukupa kazi ya kufanya, akakupatia kazi. Hiyo ni nafasi ambayo amekupa kwamba ukifanya kazi hii basi utaweza kupata fedha yako. Kwa hiyo Mungu anatengeneza nafasi, ama Mungu anakukutanisha na mtu aliyebeba baraka zako, atakayekupeleka kwenye nafasi ambayo unastahili. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu ni mtengeneza nafasi. Mahali ambapo ustahili anakufanya ustahili. Mahali ambapo pengine haukuwa na vigezo vya kukaa ama kuwepo hapo, ila Mungu anaweza akasababisha ukastahili kuwepo mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Unaweza kukubaliana na mimi leo kwenye nchi yetu wako wasomi wengi wameenda vyuo, wamesoma, lakini ndoto yake kubwa wakati anasoma, akimaliza masomo, maanake apate nafasi ya kazi katika kile kitu ambacho amekisomea. Kwa hiyo akimaliza ataangalia mbele, nani anayemfahamu ambaye anaweza akatumika kuwa msaada kwake kumtafutia nafasi. Kama ni baba yake, atazungumza na baba yake, baba, nimemaliza kazi, hebu nimemaliza shule, hebu sasa niangalizie nafasi ya kazi. Lakini pia kwa sehemu yake anaweza akapambana ili aweze kupata nafasi ya kazi na aweze kuanza kufanya kazi kulingana na kile alichokisomea. Bwana apewe sifa sana. Wako watu wengi tabia zao tu zilipoonekana njema hata walipokuwa mashuleni, moja kwa moja kupitia tabia zao ziliweza kuwatengenezea nafasi. Wengine walijikuta wanamaliza shule ama chuo na chuo kinawachukua pale pale, aidha kuwa walimu. Nimeona hao watu walimu wameishi naye, wameona tabia yake, wameona juhudi yake, wanasema huyu mtu acha abaki awe sehemu ya watumishi kwenye chuo hiki ama taasisi hii. Bwana apewe sifa sana. Nini kimechangia? Tabia, bidii yake, alivyoishi na watu wale wa jumuiya ile. Kwa hiyo kunamtengenezea kufanikiwa kirahisi, tofauti na watu wengine ambao pengine amesoma nao fani ile ile, aidha kwa miaka 3, 5, kwa vyovyote vile, lakini yeye anapata nafasi bila kuhangaika, bila kustruggle, bila pengine kuhonga ama kufanya chochote kile. Bwana apewe sifa sana. Lakini wako watu ambao inawezekana pia vyeti vyao viko vizuri, lakini waliowatangulia watu ambao wanaweza wakawapa msaada kupata ajira wanaogopa kuwasaidia kwa sababu ya aina ya tabia mtu aliyo nayo. Tunajifunza namna ya kuweza kuyaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Anatupa maarifa ya kuweza kushinda changamoto zilizoko mbele yetu, lakini pia kuwa wa kwanza kwenye kila kitu ambacho tunakifanya na chochote tutakachokianzisha maanake kukimaliza, kwa sababu tunatembea na upako wa Alfa na Omega mwaka 2022. Lakini haya ni maarifa ama aina ya maarifa ambayo Mungu anatupatia ili tuweze kuwa na uwezo wa kukabiliana na yaliyoko mbele yetu. Mimi nakwambia kuna wakati tabia yako tu inaweza ikasababisha mahali watu wakakufanyia kikao bila wewe kujua, wakakuchagua kwamba huyu mtu anastahili hapa. Yaani tabia tu ikakupa nafasi. Sasa tutaangalia namna ambavyo adui Anaweza akamtumia mtu kumwekea tabia ya ovyo, na hii tabia ya ovyo ikampelekea huyu mtu awe ni mtu wa kushindwa kwenye kila kitu, awe ni mtu wa kukataliwa na kila mtu, awe ni mtu wa kupoteza nafasi ambayo ameipata kulingana na tabia yake. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mambo kadha wa kadha ambayo yataweza kukusaidia kwenye maisha yako. Leo nataka tuanze na kipengele hiki, jinsi mtu anavyoweza kushinda vita ya nafasi yake. Yako mambo ambayo ukiyazingatia ni rahisi sana kushinda vita ya nafasi yako. Yako mambo. Ukiyazingatia haya unashinda. Lakini pia yako mambo ambayo mtu asipoyazingatia ni rahisi kushindwa, lakini pia ni rahisi kujikuta aidha anazeeka hajafanikiwa kwenye jambo lolote, kwa sababu hakuweza kushinda mambo ambayo yalipaswa ashinde ili akae kwenye nafasi yake. Bwana apewe sifa sana. Tufunue kitabu cha Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, tutasoma hapo mpaka mstari wa 9. Nami nitakwenda kusoma. Maandiko yanasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wale juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana na kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario uishi milele. Waziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria wa Medi na Waajemi isipoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Baba, asante. Mimi ni chombo, niko tayari, nitumie kama upendavyo. Na mahali hapa kuna kusanyiko la watoto wako ikiwa pamoja na mimi. Baba, Roho wako mafunuo akatawale mahali hapa, ukazungumze na kila nafsi ya mtu iliyoko mahali hapa. Ninasema asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Sema amen. Katika maandiko ambayo tumeyasoma hapa, kuna mambo mengi sana ambayo ukikaa na Roho Mungu akakufunulia unaweza ukayaona yalikuwa ndani ya Danieli. Na Danieli yaliweza kumpa nafasi bila ya yeye kuomba, pamoja na kwamba alikuwa kwenye nchi ya ugeni, alikuwa utumwani, lakini pamoja na kuwa utumwani, pamoja na kwamba kwenye ile nchi walikuwepo wazaliwa wa ile nchi, lakini Mungu alimtengenezea nafasi katika nchi ambayo sio ya baba yake na mama yake, katika nchi ambayo sio ya kwake, katika nchi ya utumwa, Mungu akamtengenezea nafasi ya kumfanya kuwa kiongozi katika serikali ya Mfalme Dario. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaanza kuyaona hapa ya kwamba kumbe Mungu anaweza akamtengenezea mtu nafasi mahali popote, ila inategemeana na huyu mtu. Wakati nasoma Biblia na kutafakari, nikagundua jambo la kwanza ambalo unaweza ukaliandika ya kwamba Danieli alikuwa na sifa bora. Kwa jambo la kwanza ni kuwa na sifa bora. Sifa hii ina uwezo wa kukutengenezea nafasi yoyote ambayo haujaiomba, lakini watu wakapendekeza bila ya wewe kuwepo eneo ile, wakasema kwa nafasi hii anastahili mtu fulani kwa sababu ana sifa na vigezo vinavyotakiwa. Kwa jambo la kwanza, jinsi mtu anaweza kushinda vita ya nafasi yake ni kuwa na sifa iliyo bora. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa tuko kanisani, anaweza akatokea mtu anatafuta watu awaajiri, lakini moja kati ya vigezo ambavyo anaamini kwenye makanisa vinapatikana kwamba ninaweza nikapata watu wenye sifa zilizo bora au wenye tabia nzuri, na wapata wapi? Manake atafika kanisani. Lakini mtu wa kwanza kuweza kuulizwa ni mchungaji wa mahali hapo. Ataulizwa, tunataka vijana tuweze kuwaajiri kwa ajili ya kazi fulani fulani, tunataka vijana 10. Mchungaji, tunawapata ambao wana sifa iliyo bora, ambao wana tabia iliyo njema. Kwa hiyo jambo kama hili linaweza likatokezea, wewe hujui huko, pengine unatafuta ajira, kwamba Mungu nipatie ajira. Mungu ananyanyua mtu ambaye anakuja anasema, nataka watu ambao wana sifa ya tabia nzuri. Sasa ukiwa miongoni mwa watu ambao una tabia iliyo nzuri, maana yake utachaguliwa kwamba na mtu 1, 2, 3, majina yao hawa. Hawa ni vijana ambao wanafaa, watakufaa kwenye shughuli yako, watakufaa kwenye taasisi yako, na taasisi yako itaendelea vizuri na vizuri, kwa sababu ni vijana ambao wanajitambua, lakini pia wana sifa iliyo njema. Kwa hiyo Danieli yeye haelewi hili wala lile. Kumbe katika hali ya mfalme kuchagua watu ambao watakuwa sehemu ya utawala wake, Mungu hakumwacha Danieli. Sifa ya kuwa na tabia nzuri, ya kuwa bora, ilimfanya huyu kiongozi amchague bila kujalisha ya kwamba huyu sio mzaliwa wa taifa hili. Alimfanya amchague. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jioni ya leo, kumbe ili tuweze kumiliki nafasi ambazo pengine hata hatujawahi kuziomba, hatujawahi kuwa na mawazo, manake ni lazima tujifunze kuwa na sifa iliyo njema, kuwa na tabia iliyo nzuri. Manake tabia iliyo nzuri ina uwezo wa kukutengenezea nafasi. Mambo mengine hayahitaji tukemee.
Bwana apewe sifa sana. Kwa tunaanza kuona sifa ya kwanza iliyomtengenezea nafasi Danieli kwenye utawala wa mfalme Dario ilikuwa ni sifa ya kuwa na tabia njema. Bwana apewe sifa sana. Ilikuwa ni kuwa na sifa iliyo bora. Sifa iliyo bora maana yake imebeba ndani yake tabia za mtu. Kwa hiyo vile ambavyo tunaishi, hata jamii ambayo tunaishi nayo, maana yake inajua kabisa mienendo yetu na tabia zetu. Yako mambo yalikuwa yakufikie, lakini kabla hayakufikia yanaweza yakapita kwenye uongozi ama yakapita kwa jamii tu ambayo unaishi nayo. Wewe umetengeneza sifa ipi kwa jamii ambayo unaishi nayo? Mfano, mtu anapotaka kuoa huwa kurupuki, atakuona pengine atakupenda, atakupenda kabla ya kuuliza sehemu yoyote, na mkishakubaliana anaweza kaanza kuchukua hatua ya kupeleleza, huyu binti anatoka familia gani, maisha yake yako vipi, ili aweze kukusanya hizi data vizuri. Atapita kwa watu wa karibu, anaweza akapita kwenye jamii ambayo unaishi, kama eneo hili akauliza habari zako bila wewe kujua. Sasa ndio maana nakwambia kwenye maisha tunategemeana. Kufanikiwa kwako inawezekana kuna mtu mmoja alisema huyu mtu anafaa, ile kusema unafaa, wewe ukachaguliwa kuwa sehemu, kumbe haujui kuna mtu ambaye alichangia kusema huyu mtu anafaa na ukawa kwenye nafasi hiyo. Jamii tunayoishi nayo, tunaishi nayo vipi? Tabia zako jamii wanakusomaje? Maanake kama jamii inakusoma vibaya, itakuja jamii kuhukumu mahali ambapo ulitakiwa pengine upate nafasi ya kitu fulani, pengine ulitakiwa uende hatua fulani, lakini jamii itasimama kukuhukumu ya kwamba huyu mtu hafai. Kwa hiyo kuna watu kushindwa kwetu kunatokana na aina ya tabia tulizonazo. Mwaka 2022 na kuanzia sasa hivi 21 tunapokwenda kuimaliza, manake anza kujipeleleza kwamba tabia yangu mimi inafaa, watu wananisemaje, mienendo yangu iko sawa sawa. Manake ziko baraka ambazo zinapitia kwa jamii, zinapitia kwa watu, na hawa watu wakiulizwa wakisema ndio, ndipo ambapo utaiona ndio yako ama hatua yako ya kwenda hatua nyingine. Usiishi unawadharau watu ambao unawaona kila siku, hata kama unamzidi kimaisha, lakini huyo anaweza akasimama sehemu akakusababisha wewe utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Oh, kwani unanibisha? Unanibisha ndio unajidanganya hiyo. Kuna engo huyo unayemwambia unanibisha, unabisha, wewe utamtegemea. Kuna engo ambayo imefichika, wewe hujajua, ila yeye ndio anatakiwa akujaji ama atoe majibu ya mwisho. Sasa wakati huu ndio imefikia sehemu anaulizwa issue inahusiana na wewe, sauti ile inakuja. Unakumbuka siku moja alikwambia unanibisha, unanibisha. Anasema hapa hapa nammaliza kama simuoni. Hafai, hafai, hafai. Ndio kama kijana kabaki na gari yake hapo Benzi, kamuuliza huyo mama ambaye ulimlopokea wewe binti. Mama anasema sasa hapa nammaliza. Anasema mwanangu, anaanza kwa sauti ya upole, ya upendo, ya kumleta kijana wa watu aonekane ni mama mwenye hekima na busara, kumbe anataka akuchinje. Anasema mwanangu, kijana wangu, nakupenda sana, na kama nakupenda sitaki uharibikiwe, na mimi sikufahamu. Kwa Kwa hili naotaka kukuambia, unaweza ukasema kama vile sitaki ufanikiwe, lakini nakupenda kijana wangu. Kale ka kitunguu saumu. Kwani kaka huko ulikotoka umekosa mabinti? Mama huyo anamvuta. Anamwambia kale akafai, akafai, akafai kuitwa mke, akafai. Tena nikwambie mwaka jana si kalikamatwa na babake kanaruka ukuta kaenda kwa mwanaume. Hata ya uongo mama anaweka, bali kijana ataenda kuuliza. Mtu amepanga kumaliza, anakumaliza. Kwa hiyo unachokitamka angalia sana. Wewe utatamka unafurahia hapo, lakini jamii unahitaji. Jamii kuna sehemu inasimama kutoa hukumu kwako. Jamii ina sapoti kubwa kwenye mambo ya kwako. Tujifunze kuwa na tabia iliyo njema, lakini pia namna ya kuweza kuishi na watu. Kabinti, vitoto vya siku hizi, yaani hata asubuhi kakiamka, kako tu vyapya. Kakipita pale mama watu kanampa za saizi, utafikiri unalingana nao. Kwa hiyo utaki shikamo yangu usinifuatilie fuatilie. Hata mama yangu mimi anampaga za saizi. We nani? Watu wanakuchora tu, wanaandika tu mambo yako, wanaandika tu. Ngoja siku wapate nafasi ya kufunguka. Utasema mimi na haya nilikuwa nayafanya. Ndio. Ndio ulikuwa unayafanya. Nasalimia mkubwa au unatembea unasemeshwa uko busy na simu tu. Unauliza vipi hapo kweli mamako yupo? Kaka busy na simu tu. Ndio. Yaani yuko busy, watu wanachora tu. Wanaandika tu, wanasema hapa sifuri, hafai. Unaishi vipi na watu na tabia yako iko vipi? Kila siku unamuona mama asubuhi alfajiri ndio anayeamka anafagia. Unamuona mama hata anafagia hapa. Utafikiri hana watoto. Anafagia hapa. Mtoto ndio kwanza wanakoroma. Walikuwa wanachati usiku mpaka saa 9, saa 10. Mama akiamka, jamani simwamke hata mkafagie. Hii na wewe mama acha tutafagia tu. Mtumishi mmoja akasema mpaka utaamshwa na ufa jirani, iye tu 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 tu. Binti ndio anaamka saa 6. Huyo kesho anatarajia aitwe baba, aitwe mke wa mtu. Kuna mambo mengine sio pepo. Ni vijitabia vyako vyako. Anza kuitengeneza kesho ya kwako. Yaani ulivyo leo usitarajie eti nikiolewa nitabadilika, nikiwa kwangu nitabadilika. Thubutu. Ushindwe kubadilika sasa hivi uje kubadilika kwenye ndoa. Baba makofi. Eti nitabadilika nikiwa kwangu. Kwako. Huko tena kuchezea. Unakutana na ninja pale leo unasema ukufundishwa na wazazi wako, ngoja nikufundishe. Pa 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 pa. Naenda kwetu, naenda. Anza kutengeneza zaidi kesho ya kwako ili uitwe mwanaume bora, uitwe baba bora, mama bora, inaanzia leo. Uitwe kiongozi bora, inaanzia leo. Mambo mengine sio mpaka tuombeane, ni kuelezana tu, na hii Roho wa Mungu ameifunua kuileta kwako, manake unatakiwa kupona. Bwana Yesu sana.
Hapo unajua kwa asili wanaume wengi sisi bwana usafi hatujui. Sasa unaona mwanamke mwenyewe mchafu. Kuta binti na wapiga mabinti sana kwa sababu nyinyi ndo kila kitu kwenye familia. Yaani mwanamke ndo mwenye mji. Baba saa 11 zake yeye ameamka huyo na suala yake huyo anaenda kutafuta noti, unafikiri anajua huko nyumbani, anarudi zake usiku. Ukigonga kwenye chumba cha mtu unaanza kushara na sufuria unaruka ili sufuria bila mlenga. Mbele hapo unaona kinyesi cha mtoto unaruka. Hii. Halafu sasa unakuta binti, muone kanisani anapotudanganya, kapiga wanja mpaka huku mpaka huku, kapiga na ile lipi unaopiga ile lipi unatudanganya ile lipi sijui nini ile. Sijui shedo sijui nini mnaita. Kapiga unamwona kama malaika vile. Umkute kwenye kusifu hata hataki kujichosha. Wenzake wanaruka ni yeye yuko hivi. Bwana ni Bwana na kucha zake kaziweka hivi. Hataki hata kutoka jasho. Tunamuona yuko hivi. Na hawa watu unakuta mapepo yamerundikana hivi. Maana hata kwa sababu kuomba yeye hazami. Anazama vipi wakati anaogopa akianguka wigi yake hiyo. Kucha zake hizo mpaka rangi. Kwa hiyo wenzake wanaomba wanazama, yeye hayumo. Unasikia ndio Bwana, ndio Bwana, mara kakusa nywele zake, ndio Bwana, ndio Bwana. Yaani watu wamezama. Yeye hayumo. Kana mapepo ndi. Muone kwa nje ni mrembo mzuri safi ni tembelea kwako. Ndio utajua picha lenyewe. Kwa hiyo mambo mengine ni kutengenezana, uanze kuelewa. Unapoishi leo ni matokeo ya kesho. Wewe ukaniambia utabadilika, hakuna. Kule zaidi labda utachezea ngumi sana, utachezea makofi sana. Bwana Yesu sana. Ukibebeka bebeka basi. Hebu mwingine ndo anajiona yani kwao yeye imefikaga yeye kwamba hata utokaga limited. Kuna muda utatakiwa utoke. Kuna muda utatakiwa utoke. Unapotoka unaenda kuishi vipi na jamii? Unaenda kuishi vipi na watu kule? Hakiambiwa kitu nini? Mimi mama nimechoka, nimechoka. Lipo yoyo. Umechoka? Yaani siwezi kusugua masufuria, siwezi. Kupikia kuni mimi siwezi. Huwezi. Maana unakataa kwenu sasa. Pambana na hali ili utengeneze hatima ya kwako. Tunataka watu walio bora, viongozi walio bora, watakaoitwa baba bora, watakaoitwa mama bora kwenye taifa hili na hata kwenye kanisa. Bwana Yesu sana. Anapenda kula vizuri, anapenda kuvaa vizuri, hataki kufanya kazi. Hiyo mbaya sana. Sema mbaya sana. Na dunia leo nafikiri kuna mwanaume anataka mwanamke lizembe lizembe hapo. Kuna hiyo kitu. Hata sisi leo tuna kamati tunaulizana, unataka kuwa sehemu. Ah, pale ndugu yangu umekosea. Pale acha. Na huko duniani wanamsemo vijana. Ah, pale sio inapita, tunapoteza muda, pale inapita tu kidogo.
Napita tu pale. Sasa swali, huyo uliye naye anapita ama amemaanisha? Angalia, sio anapita, maana anakupotezea muda huo. Rikaposaka, naomba isiwe kwako, jitambue, eleweka we mapema. Tunapita tu pale, si unajua tena kama bigijii unakula unatafuna, kisha utamu unatema. Hiyo ni mbaya sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu anataka watu walio bora nyumbani mwake, na ndio maana anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Hata sijui kwa nini Roho Mungu amenishikilia hapo. Kwa nini? Mbona sitaki kutoka hapo? Inawezekana kuna shida hapo. Hasa tu nibaki baki. Nashangaa mbona nabaki hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jitathmini, jielewe, jitambue, tafuta ubora. Bwana apewe sifa sana. Tafuta ubora. Mimi nikwambie, ukija kwenye kioo kinakudanganya. Wewe jione tu, yaani mimi niko so beautiful, yeah, so beautiful. Hata bibi yako alisema niko so beautiful, lakini sasa hivi ni bibi. Uzuri sio sehemu ya kumfanya pengine kwenye maisha ndio ukaishi paradiso. No, uzuri sio issue. Mwanamke mmoja nikashangaa mume wake karudi kazini. Anamwambia nipe maji ya kuoga. Anamwambia baba fulani alikuwa anapita mchana, anamwambia kwani njoni beseni hiyo. Naiona picha, mama ananyanyua mguu anamwambia huoni beseni hilo. Mama hajaokoka, baba hajaokoka. Janaume naona moyoni moyoni nilipanga nasema huyu mwanaume huyu mwanamke hanijui. Ngoja nimuonyeshe show. Nikachukua beseni nikaenda nikaoga, lilipoondoka hiyo siku mazima. Halikurudi. Likawa natuma marafiki zake wanapeleka matumizi. Anakuja kuishtukia liko Kisesa hapo. Ni hapa hapa Geita, liko Kisesa. Lishachukua mtu mwingine ambaye anajua wajibu wake. Kesi zingine hazihitaji maombi wachungaji. Niombe mume wangu aeleweke. Haueleweki wewe. Jamani inaeleweka, nikifika nyumbani unanizingua.
Amina.
Hiyo tumeikataa. Tafuta ubora kwenye ndoa, tafuta ubora kwenye kitu chochote ili Mungu akuonekanie na uitwe bora kwenye engo hiyo ulionayo. Inaiona kwa mtu fulani ni ngumu kumeza, maana anasema leo mchungaji kaniamulia kuisema nini? Huyu ni Roho wa Mungu kaamua leo, imeze tu hivyo hivyo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo Danieli ubora wake ukamfanya achaguliwe na aonekane bora zaidi. Nami natamani uwe bora zaidi kwenye kila engo, yani wakitafuta wakuone bora zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona kwa maandiko haya ambayo tuliyosoma, Danieli alikuwa mwaminifu. Ubora ulimpa apate upendeleo wa kupata nafasi ambayo hakustahili. Lakini jambo jingine, Danieli alikuwa mwaminifu. Ili uende mbali kwenye haya maisha, uaminifu unatakiwa sana sana. Uaminifu unatakiwa sana sana.
Mwaminifu na kuonyesha alikuwa mwaminifu. Alipochaguliwa na kupewa ile nafasi, watu walianza kumtengenezea zengwe. Hao wenzake ambao walikuwa kwenye huo utawala wakaanza kutafuta sababu za kumuondoa kwenye nafasi ambayo Mungu amempatia, ambayo Mungu amemweka pale. Wakaanza kutafuta sababu, lakini sababu walizikosa, kwa sababu Danieli, Biblia inatuambia alikuwa mwaminifu sana. Kama kwenye rushwa pengine walimtafuta wakamkosa, wakatambua jamaa ni mwaminifu sana. Maanake alikuwa analizika hata na kipato ambacho anakipata kwenye nafasi ya kazi aliyokuwa nayo. Sasa ili pia tufanikiwe ama pia tupate nafasi za upendeleo ambazo hatujaziomba, ni lazima tuwe waaminifu sana. Bwana Yesu sana. Wewe jiangalie tu hapo. Angalia jinsi ambavyo baba akaleta robo ya nyama. Hapo umepewa ipike huko jikoni kule. Unasema hapa hapa nianze kumalizana nao, ili nikirudi mezani kule wewe unapiga raundi ya kwanza, mimi nitakuwa nilianzia jikoni. Kwa hiyo uaminifu, wengi tumeharibikiwa, tumekosa nafasi ama tumeondolewa kwenye nafasi tulizokuwa nazo. Manake adui alitumia engo ya uaminifu, kukosa uaminifu, akaamua kutumia mtego huo wa kukosa uaminifu, anakumaliza. Bwana apewe sifa sana. Anakumaliza pale pale. Bwana apewe sifa sana. Uaminifu kwenye ndoa unasumbua, ukirudi kwa wachumba ni shida, ukirudi makazini ni shida. Neno hili uaminifu ni dogo sana, lakini ni shida sana. Wengi limewapeleka makaburini uaminifu. Wengi wako magerezani walikosa uaminifu. Sasa isiwe kwako, ili upate nafasi, umiliki nafasi hiyo uliyoipata, umalize vizuri, unatakiwa uanze kuwa mwaminifu. Hebu jiangalie unapokosa uaminifu hata kwenye hiyo 1000 ambayo Mungu amekupa ili utolee fungu la kumi watoto hao. Kuna kipimo kidogo sana ambacho Mungu ametupa kwa habari ya uaminifu. Mungu amesema unapopata pesa, unapopata zile baraka ambazo Mungu anakupa, nitolee sehemu ya 10 ya kile ambacho nakipata. Wengi tumeshindwa kufanya hivyo. Wengi tumekuwa sio waaminifu mbele za Mungu. Bwana apewe sifa sana. Ukikosa uaminifu kwenye kidogo, hauwezi ukawa mwaminifu kwenye kikubwa. Lakini aliye mwaminifu kwenye kidogo, hivyo hivyo kadri Mungu anavyomuinua atakuwa mwaminifu hata kwenye kikubwa. Wengi maisha yetu yamebaki pale pale, ama kiasi cha fedha ambacho tunakipata kimebaki pale pale, kwa sababu kuna wakati Mungu anaogopa kukupa zaidi, kwa sababu ameshatambua hauna uaminifu. Anaona bora akupe shilingi 10,000, ambapo kwenye 10,000 hiyo ndio uaminifu wako unaonekana. Bwana apewe sifa sana. Wewe hujawahi kusikia mtu anasema kwamba ngoja tumpe fulani hii hela aipeleke sehemu. Utasikia mtu anauliza shilingi ngapi? 200,000, 200,000 hapana. Labda ingekuwa 10,000 ataifikisha 200,000. Huyu ana mapepo yake yakishamsemesha yeye anaondoka nayo. Kwa nini? Watu wanatujua kabisa kwamba huyu uaminifu wake unaanza kwenye shilingi kadhaa, lakini ukimpa zaidi ya hapo anachanganyikiwa, hautamuona naye. Mungu amenifunulia hili jambo pia. Kuna watu tunabaki pale pale, hatupandi Viwango vyetu vya fedha, kwa sababu tumekosa uaminifu. Kwa hiyo Mungu anakupa kile kitu ambacho kidogo una uaminifu nacho. Anaona nikimpa 5,000 sio tatizo kwake. Kutoa tu fungu la 10 500 anaiona ndogo. Kwa hiyo Mungu anaona bora acheze na 5,000 asikupoteze. Bwana apewe sifa sana. Sasa tunapotaka kwenda viwango, lazima tuwe waaminifu kwenye engo zote. Engo zote. Kwa habari ya Bwana tuwe waaminifu. Unapoahidi kuwa mwaminifu. Si mchungaji kasahau, ndio maana atangaza. Acha na mimi ninyamaze. Mungu hajasahau. Bwana apewe sifa sana. Tuwe waaminifu, na ndipo ambapo tutamuona Mungu kikamilifu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tutakuwa waaminifu. Danieli akashinda alipotafutwa tafutwa kwenye engo ya uaminifu, akakuta jamaa yuko vizuri sana. Watumishi walio wengi wameanguka kwenye dhambi, aidha ya uzinzi ama ya jambo lolote, kwenye issue hii ya kuwa ama kutokuwa waaminifu. Adui ameitumia hiyo hiyo njia ili kumwangusha, ili kumfedhesha kwenye engo ya uaminifu. Bwana apewe sifa sana. Kumbuka ulimwengu wa roho unaona. Unaona kabisa. Mchungaji akikaa hapa akipepesa pepesa macho anavyoona bibinti anasema da kaka binti hapa. Oh, shetani anaona aha. Kumbe huyu hapo kwenye engo tunaweza tukamkamata. Anatuma mjumbe kutoka kuzimu. Ama anaangalia mule mule. Nani tupange roho ambayo itakwenda kumdondosha huyu? Kwa hiyo inawekwa kule ndani. Kwa hiyo ukipiga piga hapo, ukipepesa macho na kenyewe unakutana nako macho kana kukonyeza. Unasema ngoma imetiki hiyo bila hata maelekezo. Kumbe unawindwa udondoshe. Hiyo inahitaji neema ya Mungu kuwa muombaji na kuelewa ya kwamba nilichokibeba kinastahili kulindwa ndani yake, lakini pia kuelewa ili niende mbali, ili Mungu anitumie. Maana yake inatakiwa kuwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Niwahi kuona watu fulani walipoingia kwenye ndoa wakanaambia sasa hivi sasa tunavunja laini, wewe vunja kwako na mimi vunja kwako. Kwa nini hao watu waseme wavunje laini? Maanake wanaelewana. Huyu mama anaelewa kabisa huko na vibomu vyangu. Baba naye anajua kabisa ile nikibaki nayo. Siku moja ilikuwa shida. Kwa hiyo hapa tuvunje laini tuanze upya. Hiyo nayo ni mbaya sana. Manake issue sio kuvunja laini. Kama tabia ya mtu iko vile vile utavunja laini, lakini bado ataandika fundi bomba, ataandika muuza mkaa, ataandika muuza udada. Baba ikipigwa simu unaona muuza mkaa, unasikia mama bati. Muuza mkaa huyo anapiga, anauliza mkaa umeisha. Kumbe unazungukwa, sio muuza mkaa. Watu wanapeana maelekezo. Tabia inatakiwa ianzie ndani, yani ife kabisa, utengeneze uaminifu ndani yako. Mbona kuvunja laini inasaidia? Au kunyang'anya mtu simu. Eti ukuta mtu ananyang'anya simu, na kunyang'anya simu, na kunyang'anya simu, huwezi kukaa na simu. Na baba hapo tumekuwa wakatili. Na kunyang'anya simu. Hakuna mtaka kuwasiliana na mamako, na kupa simu yangu. Hakuna simu. Wewe unafikiri kwa kumnyang'anya simu ndio unamsaidia, ama pengine hatofanya kama anataka kufanya? Hujamsaidia. Issue ianzie ndani, maana Kristo aingie ndani, amponde ponde ajielewe, yaani yeye mwenyewe aweze kujisimamia. Hauwezi ukamlinda mtu mzima ambaye umekutana naye, yeye ni mtu mzima. Ribosaka rindabosaka. Bwana apewe sifa sana. Anza kujitengeneza sasa hivi.
Mimi nataka nimeelekea kwenda kuwa na kwangu. Anza sasa hivi kujitengenezea engo mwenyewe ya uaminifu kabla hata hujawa na mtu mwingine. Yaani wewe mwenyewe unaanza kujitengenezea ulinzi. Ukiingia kule unaingia kwenye ndoa, anasema baba tuvunje laini, namwambia ya nini uvunje laini? Mimi nabaki nao ile ile, maana najiamini. Hakujiamini. Bwana apewe sifa sana. Ila mimi nashukuru, mimi na mke wangu hatukuvunja laini. Tuliingia na laini zetu hivyo hivyo ndani. Tukaingia hivyo hivyo na laini zetu na maisha yakaendelea mpaka leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Laini hii Bwana apewe sifa sana. Kwa tunaona level ya uaminifu. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo jingine ambalo linaweza likakusaidia ama jinsi mtu anavyoweza kuishinda vita ya nafasi yako, jambo jingine ni kuwa mwajibikaji. Tumeongea hivi, kuwa mwajibikaji. Bwana apewe sifa sana. Kuwa mwajibikaji. Ukisema ndio na iwe ndio, ukisema hapana iwe hapana. Ukiambiwa fika muda fulani, fika muda fulani. Uwe mwajibikaji leo. Usilale kizembe, lala umeweka mikakati, nikiamka asubuhi nitafanya 1 2 3. Huna kazi ya kufanya huko nyumbani, angalia pale. Hata kupalilia palilia, maana umelala na wewe umetengeneza asubuhi nitafanya kitu fulani. Maana unatengeneza tabia ya uwajibikaji. Na hii hayati Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani akaona kabisa taifa hili halina uwajibikaji, akaingia na slogan yake hapa kazi tu. Maana yake akaanza kutengeneza kwamba watu ni lazima tufanye kazi. Akaanza kupiga marufuku mambo ambayo yanafanya asubuhi tu watu unakuta pengine wako kwenye vilabu ama wanacheza mapulu, akaanza kuyaondoa kwamba ni lazima kila mtu awajibike. Biblia inasema kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Leo hii kuna wababa wameoa, lakini mambo yao ni wazembe wazembe. Uwajibikaji wa mtu, haoni cha kufanya, ni mvivu, hatafuti fursa. Hii ilianzia huku toka mtoto, ilianzia toka kijana, hakuna uwajibikaji. Hapa toka tumeanza, kuna watu hata kwenye maombi wanasuasua, ni aina ya uwajibikaji. Ukimwona mtu haombi hata kwenye makusanyiko kama haya, hebu waza sasa, kama yeye haombi kwenye makusanyiko kama haya, maisha yake ya peke yake huko aliko yanakuwa. Hii inatutengenezea uwajibikaji. Maanake Mungu anapotuambia tuombe, anatupa uwajibikaji wa kumtafuta yeye, wa kushughulika kuyapeleka mahitaji yetu kwake yeye, anatuwajibisha mbele zake. Kwa hiyo kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, ni lazima ndani tutengeneze uwajibikaji. Halafu mtu akiwa mwajibikaji, angoje ambiwe fanya hiki, imradi anajua hiki kinatakiwa kiwe hivi, atafanya. Nikatoa mfano hapo, unakuta watu mpaka waambie hivi hivi, nyowe watoto amuoni kiwanja kichafu, na ni mtu mzima huyo anaambiwa. Bwana asifiwe sana. Na wewe matembele, hivyo kwani hizo nguo mwanangu zimechafuka? Hii mama atafua tu, ni binti hiyo. Yaani mpaka aambiwe. Sema hiyo mbaya sana naikataa. Sema kwamba kuanzia leo natengeneza ndani roho ya uwajibikaji ili niwe mwajibikaji, niweze kumiliki nafasi ya kwangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Adui anaweza akapanda ndani yako roho ya kutokuwajibika, unakuwa mzembe mzembe. Kwa ni lazima pia hata kwenye kuomba kwetu, hata Kwenye kufunga kwako kuna wakati unamwambia Mungu, leo nafunga ili ndani yangu nijengee roho ya kuwajibika, roho ya kujituma, kuiendea hatima kwangu. Mungu hatumii watu wazembe wazembe, hana mpango nao. Mungu anatumia watu ambao ndani wana hali ya kuwajibika, maanake anajua nikimpa jambo huyu ni lazima atalipeleka. Hata kwenye dunia ya leo wazembe hawatakiwi na hawana nafasi mahali popote, na wazembe walio wengi waliachishwa kazi, walifukuzwa kazi. Na wazembe walio wengi, wengi wao pia hata maisha yao ya ndoa yanasuasua. Bwana Kristo sana. Bwana Kristo, lazima tujiweke sawa sawa, tuache uzembe. Ngoja nikusikia. Hata utoto tu mnaweza mkazaliwa mko wengi kwenye familia, ukashangaa leo fulani kaoga, wanasema fulani kaoge. Mnaanza kutafuta sababu iliyofanya oge ni nini? Au kaibiwa hela na baba. Maana wengine wanaambia mwanangu oga utakununulia soda. Yaani mpaka ubusiwe. Fulani leo kaoga, hakuna mtoko leo. Mpaka majirani wanasema leo fulani anaoga. Utasikia watu wanacheka, kumbe na kwako. Acha watu leo waoge, naona mtoko, wanakupa mafumbo mafumbo. Uwajibikaji lazima uwepo. Danieli ndani yake alikuwa na uwajibikaji. Ndio maana walipotafuta namna ya kumuondoa kwenye nafasi aliyokuwa amepewa na mfalme, walikosa aina ya kosa. Mimi nakwambia, ukiwa mwajibikaji, adui atatafuta namna ya kukuangamiza, lakini hatopata nafasi. Manake kila engo atakukuta huko kamilifu, kwa sababu ni mwajibikaji. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba hata kwako hiyo kwako, roho ya uwajibikaji iingie ndani, itende kazi katika jina la Yesu Kristo. Ngoja kusikia hata sherehe tu mtu anaandaa kwako, utasikia pale labda baba wa familia, labda hata tu nini, happy birthday, labda mtoto, sherehe ya mtoto pale kuzaliwa, baba anauliza list ya kina mama atakapokuja kumsaidia mama pale nyumbani. Mama anauliza baba anauliza mwalika nani jirani yetu hapa ili aje kusaidia. Utasikia nimemwalika mama Nyanzobe, natumia hayo majina, Mapera Beingani. Baba ataongezea naye kwake mama Cabbage. Mama Cabbage. Alivyo mzembe hivyo huyo. Maana mpaka watu wanaelewa hata kwenye shughuli zao hawakualiki, maana wanajua kabisa ni mzigo. Hiyo mbaya sana. Ni lazima tuwe waajibikaji. Manake ikitokea jambo lolote mtu anasema hapa fulani atafiti hapa, yaani akiwepo hapa ili jambo linaenda. Manake wewe hujaitwa, hujaomba, lakini watu wanakupendekeza kwamba fulani akikaa hapa mambo yamekaa sawa sawa. Utamwona kasugua masufuria, utamwona kapuliza moto, utamwona kapita hapa, yaani vitu vinakaa sawa sawa. Tukimwacha huyu jambo haliharibiki. Wewe kuona hata kwenye familia watu wako hao wenye sifa zao hizo. Yaani unajua kabisa mwanangu nikimweka sehemu fulani, mwanangu fulani, mambo nayakuta yako sawa. Hata kanisa hivyo hivyo. Si familia hii. Lazima tujenge uwajibikaji. Kuna sehemu watu wanaweza wasikushirikishe jambo wakakuacha tu kwa sababu ya vile ambavyo ulivyo, sio mwajibikaji. Sema hii naikataa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tusiwe watu wa kuangushana. Tunapopanga kutekeleza majukumu, maana yake tuwajibike. Uwe ni mama uwajibike, kijana uwajibike, mshirika uwajibika, kila mmoja awajibike kwa nafasi yake. Naomba simu yako niangalia muda.
Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tumeona jambo jingine nini? Uwajibikaji. Bwana Yesu apewe sana. Uwajibikaji ni sifa mojawapo. Sijui ni kitabu gani kile kinamweleza mwanamke huamka asubuhi, si kama merikebu, si nini nini. Methali. Unaona haya mambo? Unaona haya mambo? Uangalie si chakula, watu ni nini, wa nyumbani mwake, si nini nini. Hayo mambo haya. Baba anawaza noti, anawaza shilingi, unafikiri anawaza jiko asubuhi? Hana huo mpango. Sasa baba hawazi jiko, na wewe ndio kwanza sana. Hiyo mbaya sana. Sema mbaya sana katika jina la Yesu Kristo. Hivyo hivyo hata mbele za Mungu unapokosa uwajibikaji, manake Mungu anakosa sababu ya kututengenezea nafasi. Aliye mwajibikaji, Mungu huanza kumuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu anawajibika, anajituma na anatafuta ubora kwenye hicho ambacho anakifanya. Anakifanya akijua anamfanyia Mungu wake. Kama ni mtu wa praise, anafanya kwa juhudi zote, anawajibika kwa juhudi zote, anawajibika, maanake anatengeneza ubora na sababisho la mbingu kufunguka na kumuona kwenye juhudi yake. Mwanangu leo mmoja hivi, simsemi kwa jina, kashangaa niko ofisini na mtafakari tu Mungu na nini na nini, nashangaa kuja pale anaomba ufunguo, anaomba ufunguo. Nikasema baadaye nataka niende kwa kunyata nichungulie anafanya nini. Yaani kaenda kufanya nini? Bwana Yesu sana. Lakini baadaye mchungaji akaja akanipa taarifa zake. Bwana Yesu sana. Yaani unaanza kuona kwamba huyu mtu kama ataendelea hivi, manake kuna sehemu anaenda, kuna sehemu anaelekea, kuna mahali ameanza kujielewa anaenda. Manake kama anatengeneza uwajibikaji, kuna mahali ambapo anakwenda hatobaki kama alivyo. Mungu atamtengenezea nafasi ambayo pengine hakustahili, ambayo pengine wataona watu ni kama akapata kwa bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, uwajibikaji na namna ambavyo alijitoa kwa Mungu, Mungu anatengeneza nafasi. Bwana Kristo sana. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze hali ya uwajibikaji. Ni binti nyumbani, saidia wazazi kazi. Kuna shughuli kanisani, wajibika kwa nafasi ya kwako. Yaani kuwa mtu wa kuwajibika, sio mtu uwe mzigo mpaka usukumwe. Na ukiambiwa umevuta lidomo, tafikiri masikio ya Masai yamekatwa, yananing'inia. Unakuta anung'unika kutwa nzima, mimi na mimi. Wewe nung'unika na wewe utazaa. Halafu mwisho wa siku naanza kupiga watoto. Yaani nina kiburi kweli, nina kiburi. Ujiangalie wewe. Wewe ulikuwaje, ulikuwa unamsumbua mama yako? Halafu leo unaanza kupiga watoto. Yaani nina kiburi kweli. Siri nimekitolea kwa baba yake, kwa baba yake. Tuna rekodi za kwako kwamba hata wewe ni wa hivyo hivyo. Kwa hiyo mtoto kalisi kwako. Sema hiyo naikataa katika jina la Yesu Kristo. Unajikagua, unapiga piga tu mtoto wakati kalisi kwako. Anza kuondoa makando kando haya. Mwambie Mungu, nitengeneze tabia kwangu, iondoe kwa wanangu, wasilisi mambo yaliyo mabaya. Anza kujitengeneza leo. Wewe mwenyewe ukikugusa tu kidogo, ushatukana mtu. Yaani huwezi kumwacha. Huwezi kumwacha. Yaani ni bahati mbaya sana. Kuna wengine wanaambia, yaani leo hujanikuta eti majini yangu ama wazimu wangu leo hujanikuta tu vizuri. Yaani leo sijui nimeamkaje, yaani wewe ungenikuta nimeamka kama jana. Baba mmoja yuko kwenye bajaji na Nkungu. Sasa akasimama barabarani, bajaji anapiga jamaa, nataka tupite hapo basi gari pembeni. Jamani nimekatalia tu barabara.
Bibi baadaye akapita tu akamkwepa pale. Alafu jamaa nikamfuata nikamwambia, yani wewe hujanikuta nimevuta bangi zangu. Ningekuwa nimevuta bangi zangu wewe ningekuchapa makofi. Bwana Yesu sana. Sio sifa. Sifa iliyo njema tufahamike kwa mazuri, sio unafahamika kwa mabaya. Mama Kitumbua anajulikana kwa umbea mtaa mzima. Yaani yeye ni mbea vibaya Mama Kitumbua. Wakikuona umepita tu sehemu wanasema huyu atakuwa anapeleka habari sehemu. Hiyo ni mbaya sana. Hebu kuwa mwepesi wa kupeleka habari njema za Injili na wala sio umbea. Wengine hapo ni kazi. Yaani hii dakika mbili kidogo kashanuna. Dakika mbili kidogo kashasusa. Kaambiwa kitu kasusa. Eti nakula siri. Acha kula. Siku ya kwanza, yani acha kula. Yaani kama mimi ndio nipo kwenye familia nasema hii siku inawezekana nipigie tena marafiki yangu tule mpaka cha asubuhi kikosekana. Hasira. Pesa na hasira. Unaingia kwenye chumba chako anaanza kujiuliza, yaani mimi wananionea sikuzaliwa hapa. Au mama hukunizaa hapa, hukuzaa hapa. Acha hayo mawenge yako. Hujielewi. Na wengine deko hizi ametoka nazo kwao, walimlea kwa deko deko, amezipeleka mpaka akaolewa, hana melemeta, ila ndani yake lina madeko na maziroziro ya kuzilazila. Hana melemeta, limevaa shela, hana melemeta. Linaingia ndani inakutana na mwanaume mmoja ninja ambaye hakulewa kwa madeko madeko, ambaye ukideka yani yeye hajui ni makofi, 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 unakutana na mura, mura tatu. Nitakutema. Ile nitakutema ameshakupa. Unaita madeko madeko hapa, angalia sehemu za kudeka. Hiyo ni mbaya sana. Manake Mungu atupe uwezo wa kujitambua. Tukijitambua tunaweza tukaishi mahali popote na watu wowote, na Mungu akatupa nafasi mahali popote. Tena madeko madeko haya. Yaani mtu kwao unakuta akizila mpaka anunuliwe gauni na baba yake. Ndio anachekelea, asante baba. Kwa hiyo hayo madeko yaani anakuwa anaenda nayo hivyo hivyo. Ameenda kuishi kwa mjomba wake kwa sababu alizoea kwao iko hivyo, na huku akizila anataka anunuliwe mjomba. Mjomba ndio kwanza anachukua fimbo chapa chapa chapa. Bwana asifiwe sana. Hiyo vita. Maanake Mungu atusaidie tunapotafuta nafasi za kwetu, Mungu uonekane bora mahali popote. Hata kama haupo uwepo wako, waseme angekwepo fulani hapa, yaani haya mambo yasingeharibika. Huyo baba unaishi naye ajivune uwepo wako kuwepo wewe, asema mke wangu, ngoja nikuona mama anasafiri hata hajafika safari, unasikia mke wangu nimekumisi kweli. Ndio kwanza yaani gari hata halijafika kwenye kituo cha kwao anapoelekea, yaani baba kashaanza kumisi uwepo wa mama. Siwezi kuishi mwenyewe mke wangu, ikiwezekana hata kesho tu ugeuke. Kuna mambo wengine wanatamani wake zao wape likizo waende tu. Anasema mke wangu naomba nauli niende tu kwa mama. Unaenda lini? Wiki ijayo. Fanya uende kesho. Fanya uende kesho. Maana anatafuta apumue. Kwa nini naomba uende tu kesho ili uwe na muda mrefu kidogo wa kuwasalimia. Wanaume sifa sana. Anakuambia unataka shilingi ngapi? Nataka tu kama sio mbali sana, kama laki, laki tu yangu. Nakupa 200,000 kabisa.
Bwana apewe sifa sana. Hujawahi kuona mtu kaenda kwao, mwanaume hana hofu ya Mungu, alafu anaondoka tu, mwanaume anaingiza chombo kingine. Ukirudi pale unakutana na mtu anapiga taarabu. Utalijua jiji Utalijua jiji. Unakutana kitu ndi bufa hiyo, utalijua jiji. Unarudi pale na mabegi yako. Unasema umekosea njia ama mfanyakazi. Baba fulani kaamua kuweka mfanyakazi, mbona anafua nguo? Unabisha pale, wewe nani? Nakuuliza kwani wewe nani? Mimi ndio mama hapa, mama hapo, umekosea njia. Tayari nafasi ya kwako imechukuliwa na mimi. Hiyo mbaya sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Acha ni na leo sitofika kwenye malengo, tutaendelea kesho. Lakini acha nimalizie point hizi ngapi, hata kama tukiomba, lakini hili ni neno ambalo Mungu amelikusudia mtu apone. Tutaomba sana, piga piga piga, achia mlango, achia mlango, achia mlango, achia mlango. Kumbe wewe tatizo. Jambo jingine ambalo tunaliona kupitia Danieli, nilichojifunza, Danieli hakuwa mtu wa makundi. Kachaguliwa kuwa waziri, haonekani akiwa na rafiki, ila watu wengine wamekuwa na makundi ambao wanatengeneza ubaya ndani yao. Hakuwa na makundi. Na siku zote mtu ambaye anaiona kesho yake, kuna mahali ambako anakwenda, hawi na makundi. Na hata kama akiwa nayo, ni makundi yaliyobeba kitu ambacho pia yeye anacho. Si unanielewa? Alafu hawa watu wao wanashabiana kabisa na mzigo waliobeba, sio watu ambao wanapindisha hatima ya kwao. Ukitaka kujua tabia ya mtu, pengine tafuta tu rafiki yake, umemaliza kabisa. Utamjua huyu ndo rafiki yake fulani. Basi umeshajua tabia zake. Kama ni muongo, rafiki naye ni muongo vibaya mno. Yaani ni waongo mpaka shetani anasema hapa kwa kweli haya. Anageuza nyeupe kuwa nyeusi, unaona hivi hivi anaigeuza. Anaigeuza. Shetani baba wa uongo, na watu wako makanisani wanageuza mambo hivi hivi. Na hii roho ya uongo ni roho ya kichawi ambayo inatumika watu kuwaua na kuwarudisha watu nyuma. Unakuta watu wamekaa pale kanisani, kwanza wanakuja magesti wote wanakaa sehemu moja. Sasa anapita mama Nyanzobe anaenda kutoa sadaka, kapiga zake wigi zuri, kapiga gauni lake, unasikia wanacheka mpaka kanisani, hii atakuwa kahongwa. Yaani mtu kupendeza kahongwa, ukipendeza wewe hujahongwa. Eti muone anapotembea kama twiga, ulitaka tembea kama nani? Yaani mimi silipendi lilivyo, ulipende wewe ili wewe. Maana kama ni baba wa watu alishapendwa na mke wake, ni mke wa mtu alishapendwa. Halafu hata kama nisipopendwa naye, Kristo tu Yesu ananipenda, ndio maana niko duniani. Kwa hiyo wako kuvunja watu mioyo, watu wa makundi kundi, kuvuruga vuruga mipango ya watu, kuharibu mambo yasiende, iwe ni kazi ya Mungu. Yaani wao ni kupinga pinga vitu. Ukitaka ufanikiwe, angalia aina ya rafiki, aina huyo rafiki ambao utapata naye, mwenye tabia kama za kwako, aliyebeba kitu kama cha kwako, ambaye ana hatima kama ya kwako, ambayo inaendana, ambapo mkikaa mtaanza kuulizana, hivi tunafanyaje tuweze kufanikiwa, hivi tunafanyaje tuweze kuona uso wa Bwana. Hao ndio watu wa kuambatana nao. Achana na watu ambao wamekaa kimajungu na masengenyo, hawafai sana katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia shosti, nimepata buzi hilo lina noti. Safari mtanikoma tena kwenye siku hii, tuko mwezi wa 9, mwezi wa 10 mzee, wa 11 hapo nakusanya viwalo, siku hiyo mtanikoma.
Mwanaume naye nimepata chombo mzee. Yaani mtoto figa figa kweli. Akitembea kweli utafikiri malaika. Sio ya Mchina ile. Ujinga mtupu. Angalia watu ambao watakusaidia. Angalia watu ambao utakwenda nao na ufike kwenye hatima. Ribosaka, marafiki ama watu wanaweza kuwa chanzo cha kukufanya utoke kwenye nafasi ama usiende kwenye nafasi ambayo Mungu amekusudia. Hiyo naikataa katika jina la Yesu Kristo. Huwezi ukanielewa, lakini naongea vitu ambavyo vipo. Unakuta wanaume wamekaa pale, yaani wanaume wazima wana familia zao na wana watoto wamekaa pale na mandevu yao, yaani watu wazima kabisa wamekaa pale kama wanacheza draft, unaona, na wanakaa vijiweni ambapo kwenye barabara wanapopita pita wanawake, anasukuma draft, anamwambia angalia kisu hicho, angalia kisu hicho. I say, watu wengine wanafaidi kweli, ujinga mtu. Huyo ni baba wa familia na ana mke na watoto na watu wengine. Makundi alionayo mabaya sana. Sasa kwa hali hiyo baba anaongea hivyo, akirudi nyumbani ana mabinti wakubwa kubwa, yuko pale anasukutua binti anatokezea pale. Unataka kuniambia mtoto wake hazungumzi maneno kama hayo kimoyomoyo? Sema astaghfirullah hao. Asingekuwa mwanangu huyu. Basi kwa sababu mwanangu. Wengine wanaenda mbali anajikuta kabaka. Ni mambo haya haya yalianza. Ni roho hiyo ambayo inapandwa taratibu inaanza kumea. Hiyo tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Naikataa katika jina la Yesu Kristo. Nikaliona ni baba limoja, yaani katoto kadogodogo kama mwanangu hapa. Mtoto wa watu anakula vizuri, mashavu dodo, yuko vizuri, kaumbuka, anasema haka katoto kana mzigo, yaani kakikua hatari. Hebu angalia ujinga wa watu. Mtoto mdogo lakini anayoyawaza ni ya kijinga kijinga. Lazima uchague watu wa kwenda nao, lazima uchague watu wa kuambatana nao. Sio kila mtu anastahili kuambatana naye katika jina la Yesu Kristo. Injili ni kweli, na kuna wakati inatakiwa kuhubiriwa bila kupepesa pepesa macho. Yaani unaiambia dunia ilivyo. Leo hii hata ukisema ufiche, unaficha nini? Watoto wanakuwa wanayajua mambo. Halafu unaogopa eti kuzungumza, taifa linaangamia, watu wanaogopa. Bwana pesa sana. Taifa linaangamia, watu wanaogopa. Watoto miaka miwili, mitatu, minne wanakuwa wanacheza michezo ya baba na mama. Na wewe eti kuwaambia ukweli, mwanangu hajakuwa kwako. Sema ukweli ili kuponya taifa. Ongea ukweli ili kuweka ukweli, ili kuliponya taifa na watu wasiangamie. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Acha tuyaseme maarifa ambayo Roho Mungu amekusudia tuyaweke peupe, na wewe upone na uchukue nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mjumbe, nimetumwa niyanene haya siku ya leo ya kwamba ili tukae kwenye nafasi yetu lazima yako mambo tuyaache katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Yes. Haya mambo kwa nyakati hizi ni magumu kuyapata. Ni magumu sana. Watumishi wa Mungu yafundisha. Wamelenga kwenye kubarikiwa kwa mtu, lakini pia hawataki kumsaidia mtu ama kumruhusu Roho wa Mungu azungumze kuliponya kanisa na kuwaponya watoto wao. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ni Mungu ameruhusu tujifunze haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kuniponya nafsi yangu.
Asante Bwana kwa sababu umenifundisha. Asante Bwana kwa sababu umenionya. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele zako. Ninaomba rehema. Ninaomba unitakase kila jambo ambalo nimelitenda kinyume na mapenzi yako. Na kuomba Yesu unisafishe. Na kuomba Yesu uniponye. Na kuomba Yesu unitakase. Hey Yesu, hey Yesu, nitakase. Hey Yesu, niponye. Hey Yesu, nitakase. Hey Yesu, niponye. Katika jina la Yesu Kristo, nisafishe, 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 nisafishe. Anza kwenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, kila tabia iliyopandwa ndani yangu, ambayo iko ndani yangu, ambayo naishi nayo, ambayo Bwana sipendezi nayo. Kuna watu mnaelewa kabisa, kuna tabia ambazo mnazichukia, lakini ndio ziko ndani, zimekuwa ni chanzo cha kufanya kukuondoa kwenye nafasi, zimekuwa ni chanzo cha kufanya usifanikiwe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana siku ya leo, mwambie Bwana kila tabia iliyoko ndani yangu, iliyochenjeka ndani yangu, ambayo inanifanya nisuesue, ambayo inanifanya nishindwe kujitambua. Baba, kila tabia Baba, naomba roho ya ubora kwenye kila nafasi, roho ya ubora kwenye maisha kwangu, roho ya ubora, roho ya ubora ribosika. Naomba roho ya ubora, roho ya ubora Bwana, roho ya ubora Bwana, niwe kama roho ya ubora Bwana, maana mke unapendezwa Bwana tukifanya vitu kwa ubora Bwana. Naomba roho ya ubora Bwana ndani yangu Bwana, ondoa udhaifu Bwana, ondoa uvivu Bwana. Roho za uvivu hizo nazishambulia, shambulia hizo roho za uvivu, shambulia hizo roho za uvivu zinazotengeneza tabia mbaya ndani yako. Mwambie Bwana, roho za uvivu naziondoa, naziondoa. Ribosika rinamamasindaboka ribosika ribosaka, kila roho zinazotengeneza tabia mbaya ndani yangu nazikataa, nazikataa hizo roho, ziachie maisha kwangu, ziachie maisha kwangu. Mwambie Bwana, kila roho yoyote inayotengeneza tabia mbaya ndani yangu, ndani yangu Bwana, Baba ziniachie, Baba ziniachie, ribosika rabosaka, ziniachie Bwana, ziniachie Bwana, ziniachie Bwana. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Baba ziniachie, ribosika rinamamarabosika, Baba ziniachie, ziniachie Bwana, ziniachie Bwana, ribosika rabosa ndaboka ribosi ndaboka ribosa karabosika rina mamarabosika, ziniachie, ziniachie hizo roho, hizo roho hizo ziniachie, ziniachie. Mwambie Bwana, kila roho zozote zinazotengeneza tabia mbaya ndani yangu Bwana, Baba ninaamuru hizo roho ziniachie, ziniachie Bwana. Baba tengeneza nafasi kwenye maisha ya kwangu, tengeneza nafasi Bwana ya kumiliki Bwana. Baba nipe nafasi, Baba nitengenezee nafasi, Baba nipe nafasi, nitengenezee nafasi Bwana. Ribosika, naamuru sasa ila roho hizo ziniachie, ziniachie. Ribosika rinamasomboka rabosika rinamasindaboka ribosika. Baba namulisha neema yako Bwana itawale ndani yangu Bwana. Kila roho Bwana walioagizwa hao walioweka tabia ndani Bwana, ndani yangu Bwana, kukosa uaminifu Bwana, Baba nisaidie niwe mwaminifu Bwana, kuanzia kwenye kidogo mpaka kwenye kikubwa Bwana. Baba nipe uaminifu, Baba niwezeshe, Baba nitie nguvu Bwana, Baba nionekane bora jamii inayoishi nayo Bwana. Ribosika, kila tabia ambazo Bwana ziko ndani yangu, ambazo Bwana zinanizuia kwenda kwenye nafasi ya kwangu, ambazo zinanizuia Bwana kwenda kwenye hatima ya kwangu, Baba nazikataa, Baba nazikataa. Baba niponye, niponye Yesu, nisafishe Bwana. Ribosika rabosaka rindabosaka rindabosika rindabosaka, niponye Bwana, niponye Yesu, niponye Yesu. Ribosa ndabosa rinamamarabosika rindabosika rabosaka ribosika rabosaka rindabosaka rabosika. Baba niponye, Baba niponye, Baba niponye, Baba nitakase, Baba nitakase, niwezeshe Mfalme, niwezeshe Bwana. Wewe ni Mungu wa haki unaishi Bwana. Baba niwezeshe.
Niwezeshe Yesu, niwezeshe Yesu, niwezeshe Yesu. Ribosi karabosandabuka, rindabasandabuka ribusoka, rindabosi karabosaka. Baba niwezeshe, Baba nitie nguvu, Baba nionekana, Baba niwezeshe. Umba ndani yangu roho ya uwajibikaji Bwana, umba ndani yangu Bwana roho ya uwajibikaji Bwana, umba ndani yangu Bwana roho ya uwajibikaji Bwana, roho ya kujituma Bwana. Nakataa roho za uzembe, nakataa roho Bwana za uzembe, nakataa ndani yangu, nakataa Bwana, sio sehemu yangu Bwana, nakataa hizo roho. Baba nitengenezee uwajibikaji ndani yangu, nitengenezee Bwana. Ribosi karabosaka. Kuna mahali ambapo Bwana tunakataliwa kwa sababu tumekuwa wazembe, watu wamefukuzwa makazini kwa sababu ya roho ya uzembe, hawana uwajibikaji Bwana. Baba tunaiondoa kwa kanisa, naiondoa kwa wana wa Mungu Bwana wa mahali hapa Bwana. Baba weka uwajibikaji ndani yetu Bwana, kwa mtoto mdogo, kwa binti Bwana, kwa mama, kwa baba Bwana, weka uwajibikaji ndani yetu Bwana. Baba unataka walio wajibikaji Bwana, walio majasiri Bwana. Baba weka uwajibikaji. Ribosi karabosaka, weka uwajibikaji, weka uwajibikaji Yesu, weka ribosi karabosandabuka rinamamarabosika, weka uwajibikaji, weka uwajibikaji Bwana ndani yetu Bwana, weka uwajibikaji Bwana. Libosandabosika rinamamarabosika, weka uwajibikaji Bwana ndani yetu Bwana. Naomba uwajibikaji Bwana. Uwajibikaji Bwana, kama baba wa familia Bwana, weka uwajibikaji ndani yangu Bwana, na weka uwajibikaji ndani yangu Bwana, kama baba wa familia Bwana, naomba Bwana roho ya uwajibikaji itawale ndani yangu, roho ya uwajibikaji Bwana itawale ndani yangu. Ribosi karabosandabuka rindabosi karabosaka ribosi karabosaka ribosika. Naomba roho ya uwajibikaji ndani yangu, roho ya uwajibikaji hiyo, roho ya uwajibikaji hiyo Bwana itawale Bwana, itende kazi. Roho ya uwajibikaji Bwana, nasimama kinyume na kila malango ya kuzimu Bwana, nasimama kinyume Bwana na kila malango ya kuzimu Bwana, nasimama kinyume Bwana na kila roho za tabia yote Bwana zilizoagizwa Bwana zikae ndani yangu Bwana, ziondoe uwajibikaji. Nakataa, nakataa, nakataa hizo roho hizo Bwana zinazozuia nisio mwajibikaji. Mwambie Bwana, kataa, kataa. Kataa, kataa. Kataa, kataa kila roho, kila roho, kila roho hizo, hizo roho hizo, hizo roho hizo zinazokufanya usio mwajibikaji. Mwambie Bwana, kila roho nazikataa, nazikataa, nazikataa hizo roho hizo zinazoondoa uwajibikaji ndani yangu. Nakataa, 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 nakataa hizo roho hizo, hizo roho hizo zinazoondoa hali ya kuwajibika ndani yangu. Nakataa, nazikataa hizo roho, napiga hizo roho, ziachie, achie maisha kwangu, achie uzao wangu, achie familia yangu, achie ndugu zangu Bwana. Hiyo roho hiyo, hiyo roho hiyo Bwana naiamuru sasa kwa jina la Kristo Bwana. Roho ya ubora, naomba roho ya ubora ndani yangu. Kila jambo nalolifanya nilifanye kwa ubora, nilifanye kwa ubora Bwana. Kila jambo nalolifanya nilifanye kwa ubora Baba. Naomba ubora, naomba ubora ndani yangu, naomba ubora. Ribosika rinamamalosika rindabosika rabosaka, naomba ubora ndani yangu Bwana, naomba ubora, naomba ubora ndani yangu Bwana. Roho ya ubora naiomba hiyo, naiomba hiyo. Ribosika rabosaka lindabosika rabosaka, naomba roho ya ubora, naomba roho ya ubora, naomba roho ya ubora, naomba roho ya ubora ndani yangu Bwana, niachie Bwana. Baba, weka roho ya ubora Bwana, roho ya ubora Bwana. Danieli akana roho ya ubora, ndio ambayo ilipelekea impe nafasi, nafasi Bwana ya kuitwa waziri, nafasi Bwana kwenye ufalme wa Dario Bwana. Baba, nami naomba roho ya ubora Bwana, roho ya kuwajibika, roho ya kutenda Bwana, naomba roho ya ubora Bwana, roho ya ubora ndani yangu Bwana. Baba itawale, Baba itamalaki, naomba roho ya ubora Bwana. Ribosi karabosaka, naomba roho ya ubora hiyo, roho ya ubora hiyo Bwana itawale Bwana, itembee Bwana, roho ya ubora rikapasandabuka rindabosika, roho ya ubora hiyo Bwana naiomba hiyo ndani yangu Bwana, naiomba roho hiyo, roho ya ubora hiyo naiomba Bwana. Baba nifanye kuwa bora Bwana, ribosi karabosaka, Baba nifanye kuwa ubora, Baba nifanye kuwa bora hata kwenye utendaji wa kazi hii Bwana, rabosika, kwenye huduma Bwana nifanye kuwa bora Baba, nifanye kuwa bora kwenye kazi ya mikono yangu.
Nifanye kuwa bora Bwana. Naondoa roho ya uvivu, roho ya uvivu, roho ya kukata tamaa, naiondoa hiyo, naiondoa hiyo, naiondoa hiyo, naiondoa hiyo roho ya uvivu, naiondoa hiyo, naiondoa hiyo, naiondoa kwa damu ya mwana-kondoo, naiondoa, naamrisha mapepo hayo, mapepo ya uvivu, mapepo hayo naondoa, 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 ribosika rinda mamarabosinda ribosika bosaka, naondoa, naondoa hiyo roho hiyo, naiondoa ndani, naiondoa, naiondoa, naiondoa. Naomba roho ya ubora, roho bora ribosika, naomba Bwana Baba niwezeshe, wezesha Bwana, wezesha Bwana, wewe unaweza, wezesha Mfalme ribosika. Naomba roho ya ubora, naomba roho ya ubora, mwambie Bwana. Bwana unayefanya, Bwana unayefanya, Bwana unayetengeneza ubora ndani ya mtu Bwana Baba, naomba roho ya ubora ribosi ndaboka rina mama rabosika, naomba roho ya ubora, roho ya ubora ndani, naiomba hiyo Bwana, naiomba hiyo roho ya ubora ribosika rabosanda rinda basambosika rinda bosika rabosaka, roho ya ubora hiyo, roho ya ubora hiyo, mwambie Bwana, naomba roho ya ubora ndani yangu, roho ya ubora hiyo itawale, roho ya ubora hiyo Baba, naomba roho ya ubora, roho ya ubora Bwana itende kazi ndani yangu Bwana, roho ya ubora Baba, mwambie, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, roho ya ubora hiyo, roho ya ubora hiyo, roho ya ubora hiyo, mwambie Bwana, mwambie Bwana, niumbie Bwana, niwe na roho ya ubora ndani yangu Bwana, mwambie Bwana, roho ya ubora ribosa rabosa rina mama rabosika, roho ya ubora hiyo, roho ya ubora hiyo, mwambie Bwana, naomba roho ya ubora, mwambie Bwana, roho ya ubora ndani yangu, mwambie Bwana, naomba roho ya ubora, roho ya ubora ijengeke ndani yangu, mwambie Bwana, roho ya ubora, mwambie Bwana, roho ya ubora, roho ya ubora, ubora huo aiweke, mwambie Bwana, roho ya ubora, mwambie Bwana. Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ribosika rabosinda rina mama rabosika, mwambie Bwana, roho ya ubora naiomba Bwana, roho ya ubora kwenye maisha yangu, mimi binti, mimi kijana, mimi mama, mimi baba, omba roho ya ubora, mwambie Bwana, nipe roho ya ubora, nipe roho ya ubora Bwana, nipe roho ya uwajibikaji, niondoe Bwana kwenye makundi yoyote Bwana yasiyofaa Bwana, yanayonipotezea Bwana wakati wa kwangu Bwana, yanayonipotezea Bwana kujitambua Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nipe roho ya ubora Bwana, nipe Bwana nionekane bora. Ribosika rindabosaka, mwambie Bwana, mwambie Bwana anayetawala, anayeishi, mwambie Bwana mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwambie Bwana nipe roho ya ubora. Mwambie Bwana nipe roho ya ubora, mwambie Bwana rikapasandabosika rindabosandabosika rindabosakabosika rindabosikarabosaka rindabosakabosika, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, Bwana wa ubora, mwambie Bwana, mwambie Bwana, Bwana wa ubora, mwambie Bwana, mwambie Bwana rikapasandabosika rindabosikarabosaka, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, roho ya ubora ndani, mwambie Bwana, mwambie Bwana rikapasandabosika rindabosika rabosaka, mwambie Bwana, mwambie Bwana, roho ya ubora Bwana, mwambie Bwana, roho ya ubora Bwana, kwenye chochote ninachokifanya ubora uonekane Bwana. Baba niimarishe, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana kuwa na roho ya ubora, roho ya uwajibikaji Bwana. Naomba Bwana, naomba Bwana, kila mavamizi yaliyovamia ndani yangu Bwana, yanayotengeneza madhaifu ndani yangu, na yakataa, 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 na yakataa. Roho ya ubora Bwana naiomba ndani yangu, naomba roho ya ubora, naomba Bwana rikapasandaboka rindabosikarabosaka, omba roho ya ubora, mwambie Bwana nipe roho ya ubora, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana nitie nguvu. Omba roho ya ubora, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana mwenye nguvu, mwambie Bwana mwenye mamlaka, mwambie Bwana, mwambie Bwana, omba, omba, mwambie Bwana nipe roho ya ubora, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana niwezeshe, siwezi kwa akili zangu, Baba niwezeshe, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwambie Bwana rikapasakarabosika rindabosikarabosaka, mwambie Bwana, Bwana majeshi, mwambie Bwana mwenye uwezo, mwambie Bwana aliye mkuu, mwambie Bwana Simba kabila ya Yuda, mwambie Bwana rikapasakarabosika rindamamarabosika, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana wezeshe Bwana, mwambie Bwana nitie nguvu, mwambie Bwana niwezeshe, roho ya ubora ndani, mwambie Bwana, mwambie Bwana rikapasandaboka rindamamarabosika, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana nitie nguvu, mwambie Bwana. Baba tunasema asante, asante Mfalme. Omba ulinzi, Omba ulinzi unapokwenda kutoka mahali hapa, mwambie Bwana, naomba ulinzi, naomba unilinde Bwana, naomba unilinde Bwana, naomba unilinde Bwana, naomba unilinde Bwana.